Test 1 2. Microphone check. Hello. Hello. Test, test 1 2. Test 1 2. Microphone check. Test 1 2. Microphone check. Microphone check. Test 1 2. Asante. Asante. Yeah. Test 1 2. Microphone check. Microphone check. Asante. Test 1 2. Microphone check. Hello. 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 Asante. Microphone check. Check 1 2. Check 1 2. Check 1 2. Microphone check. Hello. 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 Test 1 2. Microphone check. Asante. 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 Microphone check. Test 1 2. Test 1 2. Asante. Asante. Majaribio, majaribio. Microphone check. Microphone check. Hello. Hello.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa wabunge wote, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto ameshawasili na wote mmeshuhudia, lakini nitangaze tena kuhusu namna watakavyoingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Mheshimiwa Spika ataondoka na mgeni wake kwenda kwenye chumba cha kubadilishia lile joho lake, na kutokea pale watakuja kama msafara. Msafara huu utakuwa umetanguliwa na mpambe wa Bunge Bwana Peter Magati, ukifuatiwa na Spika wa Bunge Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, na kisha Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, na atafuata Katibu wa Bunge ndugu Baraka Ildephonse Leonard, na kisha makatibu mezani wengine wawili Bwana Joshua Chamwela na Bwana Athman Hussein. Watakapoingia moja kwa moja, Spika atatoa utambulisho. Akisha kutoa utambulisho, kisha atamkaribisha mgeni wake aweze kuhutubia Bunge. Na nilisema si mara ya kwanza kwa wakuu wa nchi kuhutubia Bunge, lakini kwa kumbukumbu za haraka nilianzia mwaka 2006 jengo hili lilipokuwa linazinduliwa. Ukumbi huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini alimkaribisha aliyekuwa rais wa Ireland Mheshimiwa Mary McAleese, na alipata nafasi ya kuhutubia Bunge. Kwa sasa sitarudia ile hotuba yake ilivyokuwa nzito na nzuri, lakini cha msingi alisema watu wa Magharibi wabadilishe mtizamo kwa Afrika. Afrika ambayo yeye ameizungukia, alikuwa amezunguka nchi nyingi, akasema ni Afrika ambayo sio ile ya vita na majanga ya njaa. Akasema watu wa Magharibi waione Afrika na hasa Tanzania inavyopiga hatua ya maendeleo.
Lakini pia wako viongozi mbalimbali ambao waliwahi kuhutubia bunge. Nisema Mheshimiwa Joaquim Chissano, yeye alihutubia kwenye ukumbi wa Karimjee Dar es Salaam mwaka 1995. Mheshimiwa Mohamed Abdallah Sambi aliyekuwa rais wa Komoro, visiwa vya Komoro, alihutubia pia hapa bungeni 2008 ukumbi huu huu. Mheshimiwa Filipe Nyusi amehutubia pia bunge hili, na hawa viongozi wote walikuwa wanakuja kuishukuru Tanzania kwa mambo makubwa ambayo Tanzania imefanya kwa Afrika. Kwa visiwa vya Komoro, moja kwa moja Sambi alishukuru Tanzania kwa kukomboa kisiwa cha Anjuani, lakini pia akasema Tanzania imefanya Komoro kuwa tulivu, kuwa na umoja, imerejesha heshima ya utaifa. Hiyo ni hotuba yake aliyekuwa rais wa visiwa vya Komoro. Na Filipe Nyusi yeye alizungumzia mashirikiano ya mabunge, akasema kuna haja ya bunge la Msumbiji pamoja na bunge la Tanzania kuna ushirikiano mkubwa ili kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinakabili Afrika ziangaliwe kwa pamoja. Ni sehemu ya hotuba yake. Asanteni waheshimiwa bunge.
Check 1 2, microphone check. Asante. Hello, hello. Asante. Test, test 1 2, microphone check. Hello, hello. Asante. Test 1 2. Asante. Inatosha.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitembelea Kenya na alitoa hotuba kwenye bunge ambalo lilikuwa limejumuisha bunge la Senate pamoja na bunge la kitaifa, na alitoa hotuba yake. Lakini jambo la msingi ambalo nalikumbuka hata kwenye video nilipokuwa naangalia, kwa kweli ni ile shangwe ambayo wabunge wa Kenya, senators wa Kenya walilionyesha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaamini wabunge, siwaambii mtafanya nini, lakini najua mnajua cha kufanya Mheshimiwa William Samoei Ruto atakapoingia hapa ndani. Na jambo lingine ni wakati akimaliza hotuba yake na Mheshimiwa Spika akisitisha bunge, watatoka kwa msafara pia, lakini wataelekea kwenye chumba kile, watapumzika kabla ya kwenda kupiga picha. Nitawaomba waheshimiwa wabunge wote tutatulia ndani ya ukumbi wa bunge tusubiri wamalize ile tukio la picha. Kuna makundi ambayo nitayataja hapo baadaye.
Haogopeki sasa. Mbona